Jambo fulani.
Jennifer Kanumba kwa Tanzania ndo jina la mchezo, na alifahamika kupitia movie alioact na ni marehemu ya Steven Kanumba.
Yeah. Marehemu, of course, yeah.
Alikuwa yeye na Patrick Kanumba, na ni mdogo wangu ambaye hana skendo, lakini licha ya kuwa hana skendo, she's beautiful inside out, she is pretty.
Patrick Kanumba, yeah. Sure, yeah. Yeah.
Rangi yake yule mtoto wala hahitaji hata kutumia makaro light.
Taji lotion yoyote ile.
Yeah, yani unapenda vitu vyeupe.
Sure.
Mtoto vipi yule? Nasikia naye ulikuwa na mahusiano naye as well.
Yeah, ni nafikiri kama nilivyoongea mwanzoni kwamba haya mambo lazima niyaweke clear leo kwa sababu watu hawatasikia tena. Walikuwa watu wamekuwa wamenioji muda mrefu kwamba vipi nini, wewe pia mwimbaji wa gospel, vipi leo Jennifer Kanumba nini. Naomba niweke wazi kwanza kabla sijamaliza jibu lako. Ni kwamba katika maisha ya mtu yeyote ambaye anamwamini Mungu, lazima ufate haki ambayo ni ya Mungu.
Amri zake 10.
Amri zake zote lazima uzifuate. Lakini pia hakuna mwanamke ambaye unaweza kumpata wewe umelala unaota tu kwamba mwanamke huyu anashuka. Hapana. Lazima uangalia yule mtu ambaye wewe unahisi kwa macho yako anakupendeza, anafaa, then fuata process zake ili kwamba uweze kukamilisha. Of course, kabla ya kuwa na Jennifer Kanumba, nafikiri naanza kuwasiliana naye kawaida.
Okay.
Sijawahi kumuona mtoto mgumu kama yule. For sure, that's really, kwa sababu yani I say unatumia njia zote unazozijua wewe, ilikuwa ni ngumu.
Alikuwa na play hard to get.
Nakumbuka mara ya mwisho, yani mara ya kwanza kabisa nimefanikiwa kuongea naye, nilikuwa nishamtumia message zaidi ya 150.
Damn.
Can you imagine? Message 150. Tena hapo natuma kwa namba mbili tofauti.
I can imagine.
Natuma WhatsApp, natuma kawaida, natuma WhatsApp kawaida. Kipindi hicho nipo Dar es Salaam, nikatoka nikarudi Marekani, hajanijibu. Nikaendelea kumtumia message. Akaja kunijibu neno hii moja tu.
Moja.
Akaniambiaje? Muda wote huu unaotumia kuandika message kama hizi, ungeandika unachokitaka ningekuwa nishakuelewa. Nikaishiwa, nikasema oh. Kama basi poa.
Ah, she's a straight up, eh?
Yeah, of course. Nikamwambia okay, can we talk? Akaambia yes. Nikapiga moja kwa moja. Nimepiga tena, bahati mbaya, unajua kuna siku ambayo ndo siku yako ya bahati wewe, alafu ndo siku ambayo na mtandao unasumbua sasa siku hiyo hiyo. Nakumbuka nilikuwa nipo Chicago, of course. Nilikuwa airport kama sikosea, natoka Chicago naenda California. Nikamwambia basi naomba nifike nikupigie, network inasumbua, labda kisa nipo airport. Kaniambia huu ndo muda pekee ambao umepata, huwezi kunipigia tena. Nikashika simu yako. Nikatoka nikampigia rafiki yangu mmoja, nikamwambia bwana, kama vipi nitumie application ya kupiga moja kwa moja Tanzania. Kanitumia application fulani inaitwa nanili Boss Revolution.
Okay.
Nikaweka nanili kadi yangu ya benki, kila kitu, wakakata hela yao, wakaniambia unaweza ukapiga dakika 40 moja kwa moja. Nimepiga siku hiyo ndo kashika simu.
Okay.
So unajua ile ushaisha kuwakuta baadhi ya wanaume kwamba unaongea na mwanamke anakusikiliza tu yeye, si unaelewa?
Ajibu.
Unaongea akamwambia Kwa hiyo
Damn.
can you imagine? Sasa unajibu nini? What next? Ushaongea mimi, unajua mimi hivi, mimi hivi, mimi hivi. Kwa hiyo yani mpaka nikataka ku give up ile kwamba basi kama ni hivi sasa I'm done. This is playing, so I'm not gonna keep going to this. So I'm done, namaliza, sitarudia tena kumpigia.
Okay.
Akaambia basi kama wewe unakuja njoo tuonane mimi na wewe tutazungumza. Yaani hapo baada ya kuniona sasa nianza kumind. So unajua ile unaongea na mtu afa kuelewi. Unakuja lini? Nikamwambia sijajua, ila ukija wewe nipigie tuonane.
Kwa hiyo ni mgumu kutongozwa.
Of course, sio mtu rahisi. Sio mtu rahisi.
Yupi ulisumbuka kwenye kutongoza, Tunda au Jennifer Kanumba? Mimi nafanya kazi yangu jamani.
Jennifer, of course.
Nalipo hela nyingi hapa mimi. Naomba maswali yaende. Yupi mgumu kutongoza?
Of course Jennifer.
Jennifer Kanumba au?
Of course Jennifer, naweza nikasema hivyo japokuwa kwa Tunda tulikuwa tujafika destination yetu. Sasa siwezi kusema kwamba yupo easy au hard, lakini of course.
Ndugu waandishi wa habari watapita na kichwa cha habari. Kwa hiyo alikukubalia au ilikuwaje mwisho wa siku?
Yeah, kwa hiyo ilikuwa ngumu. Siku hiyo ilibidi nichukue tiketi moja kwa moja. Nilikuwa sina mpango wa kuja Dar. Nikasema basi kwa kuwa huyu amekubali, ngoja nichukue tiketi kesho kutwa naenda Dar es Salaam.
Okay.
Nikachukua tiketi moja kwa moja nikaja. Nilivyofika nikampigia.
Tukaonana, akaniambia njoo, sijui ilikuwa wapi pale maeneo fulani hivi huko Masaki ilikuwa.
Tabata nini? Ah, okay, Masaki.
Yeah, tukaenda nikaonana naye, of course tukaongea. Ndo akanielewa. Nikamwambia oh, okay. Ila nakumbuka hakuweza kunipa jibu moja kwa moja kwamba ndio au hapana. Sio unajua mambo kama yale. Nikasema basi kwa kuwa tayari amenielewa, fresh. Baada ya hapo ndo nilikuwa nikiandika message na anajibu sasa. Mambo poa.
Hapo ndo mmeshaanzisha mahusiano sasa.
Hapo ndo sasa tukaingia ya in serious.
Okay.
Ya tumeenda kabisa mwaka mzima hakuna anayejua. Hamna chombo cha habari kinachojua, hakuna mtu yote anayejua.
Kwa mmekuwa pamoja for a whole year.
It was almost 2 years.
2 years. Oh my God.
Lakini ya watu walikuja kujua sasa kwa mwaka wa pili tetesi zinaanza ile kutuona maeneo tofauti, labda Mlimani City, Masaki. Hivi huyu vipi? Unajua zile. Na hapo pia na mimi ndo ni kwenye gospel nishaendaenda kiasi, watu wanaangalia nyimbo, kwa watu wakawa wananijua sasa kwamba huyu si yule anaimba gospel, huyu si ndio hivi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo
Na mliwahi ku kiss, like the first kiss na yeye ilikuwaje? How was it? Tunataka tupate vitu tujue.
Mara ya kwanza nimekutana naye kwa like tuseme labda kuwa na muda mrefu naye na live na tukiwa pamoja ilikuwa ni Serengeti, kipindi tunaenda kutalii Moshi.
Kwa mlienda hadi Moshi utalii na Jennifer Kanumba.
Of course, yeah, of course. Na watu hawakujua.
Hey.
Umeona?
Jennifer mdogo wangu, shemeji tunaye na tunatamba naye.
Watu hawakujua.
Lavidavi.